Hali gani mpenzi mtazamaji, karibu katika chaneli yangu ya The Story Fountain.
Huenda umeshawahi kujiuliza ni kwa nini watu wengi wa dunia ya sasa, yaani kizazi hiki, hawaishi muda mrefu, au kwa nini miili ya watu ikifika umri fulani wa uzee huwa dhoofu na kushindwa kufanya kazi vizuri ukilinganisha na watu wa zamani. Pia huenda umeshawahi kujiuliza ni kwa nini watu wa mataifa kama Japan, Korea na China wanaishi muda mrefu zaidi. Binadamu kwa kawaida mwenye afya nzuri anaweza kuishi miaka kati ya 100 hadi 120 au kwa wastani wa chini miaka 90 hadi miaka 100. Tena anaweza akafika umri wa uzee akiwa na afya njema na mwenye nguvu. Leo hii nitakufahamisha vitu au njia kadhaa ambazo zitaweza kukufanya uwe imara na ufike umri wa uzee ukiwa bado una nguvu, tena mwenye afya tele. Niliyekuandalia makala hii si mwingine ni Silvanus Mushi. Usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya The Story of Fountain. Kama bado hujasubscribe, na kukumbusha kufanya hivyo, kwani makala nzuri zinakuja kwa ajili yako mpendwa. Sasa tuende kazi.
Huenda siri hii ya kuishi muda mrefu tayari umeshaipata. Hii ni moja kati ya sababu kubwa ya vifo vya idadi kubwa ya wanaume, pia baadhi ya wanawake duniani. Uvutaji wa sigara una madhara makubwa, kuanzia matatizo ya moyo mpaka ugonjwa wa kansa. Daktari mmoja wa India alisema uvutaji wa sigara unapelekea matatizo kwenye genetics, yaani vinasaba vya maumbile. Pia hupelekea hatari kubwa ya TB na matatizo ya moyo. Hii humfanya mtu kupoteza maisha mapema, pia hudhoofisha mwili wake. Pombe kwa kiasi ni vema sana, lakini kwa upande mwingine pombe kupita kiasi ina madhara makubwa kwenye mwili wa binadamu. Research au chunguzi mbalimbali zimeonyesha mazoezi hupelekea afya njema ya mwili pamoja na akili ya mwanadamu. Mazoezi humfanya mtu awe mwenye hisia nzuri, yaani awe kwenye mudi nzuri. Humuondoa mtu kwenye mawazo. Mazoezi hujenga mwili na kumpelekea mtu kuwa mbali na magonjwa mbalimbali kama unene kupitiliza na magonjwa kama vile kisukari. Yapo mazoezi muhimu kwa ajili ya afya ya mwili na akili kama vile mazoezi ya yoga, meditation yani taamuli, na mazoezi mengine ya viungo kama vile kunyanyua vyuma. Video ijayo tutaelezea zaidi kuhusu mazoezi ya yoga na taamuli. Kwa hiyo nakukumbusha usubscribe. Pia mazoezi ya kukimbia, mpira wa miguu, mpira wa pete na mipira mingine, na ya akili kama vile draft, karata na alikadhalika, kunyanyua vyuma, vyote hivi mazoezi haya yote yanajenga mwili pamoja na akili ya mwanadamu.
Moja ya sababu kubwa ambazo zinachangia kwa kiasi kikubwa kuzorota kwa afya na kusababisha vifo vingi ni msongo wa mawazo. Pale mwili unavyokutana na hali ya tofauti, aidha kitu cha kutisha au kinacholeta mawazo ndani ya muda mfupi, na tofauti hiyo ikashindwa kutambuliwa haraka na ubongo. Mfano pale unapokutana na simba au mnyama yoyote mkali usiyemtegemea, basi mwili hutoa kichocheo kinachoitwa cortisol ambacho kinamwagwa kwenye damu ili kuandaa mwili aidha kupigana au kukimbia hicho kitu. Mapigo ya moyo yanaongezeka, mapafu yanachukua kiwango kikubwa cha hewa na mzunguko wa damu pia huongezeka. Baadhi ya sehemu za kinga yako inazidiwa na mzigo mkubwa kwa muda, hivyo kutoa nafasi kwa viumbe adui kushambulia mwili wako kirahisi. Pale msongo wa mawazo unapokuwa mkubwa, ndipo kinga yako ya mwili inavyozidi kutohisi uwepo wa kichocheo cha cortisol. Yaani kwa lugha rahisi ni kwamba msongo wa mawazo unapunguza kwa kiasi kikubwa makali ya kinga yako ya mwili, kwa sababu kitazalishwa kwa wingi zaidi ili kuandaa mwili kupambana na hivyo madhara yatokanayo na kutofanya kazi kiustahili kwa kinga ya mwili ndiyo yataongezeka zaidi. Hii hupelekea mashambulizi ya magonjwa mbalimbali na virusi vya magonjwa mbalimbali. Msongo wa mawazo pia hupelekea uharibifu wa mzunguko wa usingizi. Kwanza ya madhara ya juu ya msongo wa mawazo kwenye mwili ni kuvuruga mzunguko wako wa usingizi. Inaweza kuathiri vibaya juu ya ubora wa usingizi wako na kusababisha kukosekana kabisa kwa usingizi.
Kiasi cha usingizi unachopata huweza kupelekea athari za kiwango chako cha kuishi, na sio labda kwa sababu hupelekea ajali unapoendesha chombo cha moto. Hapana. Imeonekana kulala kwa muda mfupi chini ya masaa 6 na zaidi ya masaa 8 hupelekea athari kubwa ya vifo duniani. Kwa nini? Usingizi hupelekea kuondoa mawazo na matatizo ya moyo, kwani kukosa usingizi huweza kupelekea matatizo ya moyo na mwili kushindwa kufanya kazi yake vyema. Mwili wa binadamu unahitaji kupumzika kwa muda fulani ili uweze kujichakata na kujipanga upya kwa siku inayofuata. Usingizi wa kutosha humfanya mtu awe imara siku inayofuata. Ukosefu wa usingizi hupelekea matatizo ya kumbukumbu na kukosa umakini na kadhalika.
I promise that I've never felt this way. I really hope that you.
Vyakula vingi vilivyotengenezwa kiwandani vinakuja vikiwa na kiwango kilichopitiliza cha sodium, kiwango kikubwa cha fat na pia kiwango kikubwa cha sukari. Muunganiko wa vitu hivi hupelekea magonjwa ya kisukari na kansa, ambapo hudhoofisha afya na kupelekea hatari kubwa ya kifo. Hivyo ni bora sasa uanze kupunguza matumizi ya vyakula hivyo vya viwandani ili uweze kuwa salama. Kwa upande wa vinywaji, vinywaji kama soda havina faida kwenye mwili wa binadamu kutokana na chunguzi za chuo cha Harvard University. Soda na vinywaji vingine hupelekea kwa kiasi kikubwa aina ya pili ya kisukari. Kwa kuongezea, soda zimebeba kiwango kikubwa cha sodium na kemikali, na pia kuna uthibitisho mkubwa kuwa sukari inayopatikana kwenye vinywaji hivi hupelekea kisukari, unene kupitiliza na matatizo ya moyo. Hivyo inashauriwa kutumia kiasi kidogo cha soda angalau mara moja kwa wiki kwa ajili ya afya yako.
Je, unafahamu kuwa kukaa kwa muda mrefu mahali pamoja ni hatari kwa afya yako? Shirika la Afya Ulimwenguni WHO linakadiria kuwa takriban ya watu milioni 3.2 kila mwaka hufariki dunia kwa sababu ya kukosa kufanya mazoezi. Tatizo hilo sasa linakumba ulimwengu mzima. Misongamano ya magari, kazi za ofisini, kutazama television kwa muda mrefu, kurambaza kwenye mitandao ya kijamii ni baadhi ya mambo ambayo huwafanya watu kukaa mahali pamoja kwa muda mrefu. Wanasayansi wanasema kuwa mwili wa mwanadamu uliumbwa kwa sababu ya kutembea ama kusonga, lakini leo mwanadamu hafanyi mazoezi kama zamani. Zamani mwanadamu alitembea kwa muda mrefu, mwanadamu alibeba mizigo, mwanadamu alishiriki mambo mengi bila kutumia mashine na teknolojia. Daktari Monir Dia wa Senegal anasema kuwa kuna viungo vingi vya mwili wa binadamu ambavyo huathiriwa kwa kukosa kufanya mazoezi. Anaongeza kusema kuwa mtu asipofanya mazoezi kuna uwezekano mkubwa wa mapigo ya moyo wake kuongezeka na ni rahisi kupata magonjwa ya moyo. Hivyo mazoezi husaidia kuimarisha mapigo ya moyo na kinyume chake ni kweli mishipa ya damu huathiriwa, hivyo kuathiri moyo. Daktari pia anasema hali huwa hivyo iwapo moyo mgonjwa atafanya mazoezi. Inakadiriwa kuwa unapokaa kwa zaidi ya saa 8 kwa siku, unastahili kufanya mazoezi ya dakika 60 hadi 75 kila siku ili kufidia muda uliokuwa umeketi.
Okay. And tell me what's wrong and why you never said.
Upweke unaweza ukapelekea madhara makubwa hasa katika biolojia ya mwili na kisaikolojia. Upweke unaweza kubadili jeni au genetics, ambapo tunamaanisha DNA au zile vinasaba, kuathiri seli nyeupe na mfumo wa kinga ya mwili, ukuaji wa ubongo na neva na saikolojia kwa ujumla katika ukuaji. Sema ubongo, upweke unapelekea mabadiliko kwenye prefrontal cortex, sehemu ya cortex ya mbele kabisa katika ubongo, na kupelekea matendo tofauti na hisia tofauti. Tunaposema upweke tunamaanisha ile hali ya kuhisi uko peke yako wakati unahitaji company au watu wa karibu katika kushirikiana nao na mawazo. Turudi katika athari za upweke. Kuongezeka kwa hali ya upweke hushusha uwezo wa kinga ya mwili kujitibu kwa mtu anayehisi upweke kila wakati, huongeza nafasi ya kupata magonjwa yanayohusiana na moyo yanayosababishwa na kushindwa kwa prefrontal cortex. Amini usiamini, upweke hupelekea magonjwa ya moyo pia. Kutokana na utafiti wa hivi karibuni, stress, msongo wa mawazo na hali ya kuhisi upweke huathiri umeme unaotumika kusukuma misuli ya moyo katika kusukuma damu kwenye moyo. Pia upweke hii hupelekea zaidi kuzorotesha afya yako, na hii hupelekea vifo vya haraka sana. Vitu mbalimbali vya kufanya unapohisi upweke: kuna meditation au taamuli, yoga, kulala au kupumzika, kusikiliza music, kupiga vifaa vya muziki na kujifunza kifaa cha muziki, mfano gitaa, kinanda, kutembea, kufanya mazoezi, kwenda beach, kutazama movie au maonyesho, pia kucheza na mnyama unayemfuga.
Chunguzi zipo wazi, kama unataka kuishi kwa muda mrefu ukiwa na afya bora, kula mboga mboga na matunda kwa wingi. Chuo Kikuu cha London kimeonyesha kuwa anayepata kiasi fulani cha matunda au mboga mboga kwa siku anaondokana na kiwango kikubwa cha kupata magonjwa. Mboga za majani husaidia kupunguza uzito wa mwili. Mboga za majani zina kemikali rafiki kwa mwili na kuponyesha magonjwa, hufanya mwili uwe na kinga nzuri dhidi ya magonjwa. Matunda. Juisi mbalimbali za matunda, mfano mchanganyiko wa karoti na tangawizi na tufaa au apple, huondoa sumu mwilini na kuongeza kinga ya mwili. Zipo juisi zinazong'arisha rangi ya ngozi, zipo zinazoondoa tatizo la kibofu cha mkojo na kadhalika. Juisi ya peasi na ndizi hurekebisha kiwango cha sukari kwenye damu. Kwa kweli hakuna kitu kama mwali wa mwanga wa jua uangazapo siku yako. Kutoka nje na kutembea juani ni bora sana kwa afya yako ya mwili na kiakili. Na sio tu kukuwezesha kusukuma damu yako, mwanga wa jua pia ni chanzo kikuu cha vitamin D katika mwili wako. Vitamin D au vitamini ya mwanga wa jua ni muhimu kwa afya yako, lakini kama ilivyo muhimu kupata vitamin D ya kutosha, ni muhimu pia kujikinga na athari mbaya za jua. Kwa bahati nzuri, inawezekana kujivinjari kwenye jua kwa namna salama na bado ukapata vitamin D ya kutosha kwa ajili ya kudumisha afya bora. Wakati miale ya UVB kwenye mwanga wa jua inapoingia kwenye ngozi yako, aina ya awali ya vitamin D hutengenezwa. Kemikali hii husafiri hadi kwenye figo zako kupitia ini ambapo huchakatwa kuwa vitamin D. Baada ya hatua hiyo sasa inakuwa tayari kwa mwili wako kutumia. Vitamin D hukamata kalisi kutoka kwenye chakula ili mifupa yako iweze kukua na kuwa na afya. Ina majukumu muhimu mengine kadhaa pia kama kusaidia utendaji kazi mzuri wa kinga na ukuaji wa seli. Ikiwa hupati vitamin D ya kutosha unaweza kuugua. Dalili za kawaida za upungufu wa vitamin D ni uchovu, maumivu na uchungu na kutokujihisi vizuri kwa ujumla. Hali inapokuwa mbaya zaidi ndivyo hali ya udhaifu wa mwili na maumivu inavyokuwa mbaya zaidi. Hatimaye upungufu wa vitamin D unaweza kusababisha mifupa dhaifu kwa watu wazima na matege kwa watoto na kuongeza hatari ya kuvunjika mifupa na matatizo mengine mabaya ya kiafya. Vitamin D inapatikana kwa kiwango kidogo katika vyakula fulani ikiwa ni pamoja na samaki, viini vya mayai na ini. Lakini ni ngumu kupata kutoka kwenye lishe yako, haswa ikiwa hauli bidhaa za wanyama. Wakati upungufu wa vitamin D unazidi kuwa wa kawaida duniani, unalazimika kuhakikisha unapata mwanga wa jua wa kutosha bila kuhatarisha afya yako. Au kukaa kwenye mwanga wa jua hususan ule wa asubuhi, angalau kwa dakika zisizozidi dakika 30. Hizi ni dakika tosha kabisa ambazo zinaweza zikakufanya wewe kupata vitamin D ya kutosha kabisa na muhimu kwa mwili wako. Stadi mbalimbali zinaonyesha kutabasamu kunapelekea uzalishaji wa kemikali ya endorphin ambayo ni kemikali ya asili ya kupunguza maumivu. Pia kutabasamu kunapelekea kuchangamsha mwili wako na kuufanya mwili uwe kwenye afya bora. Kutabasamu kunafanya moyo urudi kwenye hali yake na kuondokana na hali ya mawazo. Pia kutabasamu kunaufanya ngozi ya uso kutokukunjamana au kuwa na makunyanzi hapo uzeeni. Sayansi ya mwili wa binadamu haishauri uhusiano wa kimapenzi ya zaidi ya partner mmoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu partners wengi huweza kupelekea kwa urahisi maambukizi ya magonjwa mbalimbali kama vile ukimwi na magonjwa mengine ambukizwa kwa njia ya ngono. Pia partners wengi kwa uchunguzi wa kisayansi imeonyesha kuwa hupelekea stress na hupelekea mtu kutojihisi vizuri kwani anakuwa na wasiwasi. Kuishi na watu vizuri, hii humpelekea mtu kupata msaada kiurahisi pale anapohitaji. Pia inampelekea mtu kutokuwa katika hali ya stress kwani muda wote anakuwa na company. Humpelekea kiurahisi kusolve matatizo yake pale anapokuwa na matatizo. Hakikisha una malengo, weka malengo yako katika maisha na ufanye juu chini kufikia malengo yako. Hii itakuepuka kujidhuru kwani utakuwa na malengo yako na utakuwa na moyo wa dhati kufikia malengo yako. Kwa hiyo ni vizuri ukawa na malengo yako katika maisha na ufanye juu chini kufikia malengo yako. Pia humfanya mtu aweze kujipenda na kujitunza kwa hali ya juu.
Weka utaratibu wa kuchunguza afya yako mara kwa mara pale unapojihisi labda katatizo kidogo au hali yoyote isiyoeleweka kwenye mwili wako. Na sio hivyo tu, pia weka utaratibu hata kama ukiwa katika hali nzuri ya kuchunguza afya yako, kwani huwa kuna matatizo ya ndani kwa ndani ambayo huchukua muda kujitokeza, kwa mfano tatizo la kansa. Kwa hiyo ni vizuri kuchunguza afya yako mara kwa mara hospitalini. Hapo ndo nimefika tamati ya vitu ambavyo vitakufanya uweze kuishi kwa muda mrefu ukiwa na afya tele na nguvu za kutosha. Vitu vingine vya ziada ni kama vile kuwa na watoto, kuwa na paka au mbwa, kupata madini chuma ya kutosha, kuimba au kucheza, kupata muda wako binafsi. Vingine ambavyo nimeviorodhesha kwenye akaunti zangu za mitandao ya kijamii, linki utaikuta kwenye video description hapa chini. Asante kwa kutazama video hii na kukumbusha kusubscribe kwenye channel yangu ya Story Mob, kwani makala nzuri zaidi zinakuja kwa ajili yako.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Nakukumbusha ku like, comment na kushare video hii. Asante, tutakutana wakati mwingine, bye bye.
Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never.